Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao. Najisikia huzuni sana ninavyoingia kwenye mitandao ya kijamii na kuona yanayoendelea. Eti Samia anafananishwa ni kama kikatuni fulani tu hivi, mara anatokea mtu anakifinya finya. Kweli? Na sisi tupo tu. Si kwamba hatuwezi kusema, tunawaangalia nyinyi munatupeleka wapi. Na kama akivua ruhusa kila mtu aseme hapa, wasemaji wanaotoka nje na wa ndani ya nchi watatafuta pa kwenda. Hii kazi tunaiweza sana. Mheshimiwa Waziri, tumechoka. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hatutaki sisi tuje tuvune mabua. Huu sio muda tena wa kucheka na nyani. Nasema haya na uzuri mama yangu Taska yuko pale, anasikia. Hizi wizara mbili, nyinyi sasa hivi macho yetu sisi tunawaangalia nyinyi. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, niungane na wenzangu waliopita katika kuchangia. Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa. Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania iwe hivyo. Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki na udugu. Sisi tunaheshimu sheria zetu. Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao. Tukasome nini? Kipi tukasome?
Haya, Mheshimiwa
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Mariam, asante.
Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaona Mheshimiwa Naibu Spika ananiangalia. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante.